TV ukasema ndio naacha, lakini unafanya kwa siri. Mengine unateseka, usemi tu kwamba natamani niache, lakini nakulazimu unaenda kwa maficho, unaenda. Lakini nikwambie sasa, ukimwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ninakutaka wewe, lakini hii kitu nafanya siitaki, nataka kuacha, nahitaji msaada wako Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Yeyote anayesurrender huwa anapata nini? Anapata msaada. Ukisurrender hata sehemu ya mauaji, unaachwa, unaachwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kweli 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 kweli.
Mkapate neema hii ya kusurrender kwa Bwana Yesu, mkapate neema ya kumkiri Yesu. Yesu atabadilisha maisha yako. Vile vyote unavyoona ni vigumu kwako, vyote vitakwenda kuwa ni virahisi. Utaweza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu ni mwenye nguvu. Bwana Yesu ni mwenye mamlaka. Anaweza kuharibu kila kitu kilichokufunga. Anaweza kukutoa kwenye vifungo vya ukoo. Ukoo wetu sisi Bwana, sisi ni Waroma tu. Sasa mimi nikiokoka itakuwaje? Wewe mbinguni hauendi kwa tiketi ya ukoo. Ukitaka kujua kila mtu ako na nyota yake. Babako mdogo ni tajiri na wewe vile unafanyaje? Hauna kitu. Basi tembea kwa nyota ya babako mdogo. Si unaona haiwezekani? Haiwezekani. Kwa hiyo mbinguni unakwenda peke yako. Simama peke yako. Mkiri Mwokozi peke yako. Usimwangalie mtu yeyote.
Yeyote.
Waliowahi kupata shida wanaweza kuwa ni mashahidi.
Ndio.
Kuna wakati unapata shida, yule ambaye umemwamini sana kwamba atakusaidia, unamfuata. Ndugu yangu, nina shida hii hapa. Mimi nachokushauri jitahidi tu. Jitahidi. Anakuambia jitahidi tu. Lakini wewe ulipokuwa unaenda ulitegemea utapata msaada mkubwa. Na pengine una shida ya shilingi 10,000. Ukamfuata rafiki yako. Ndugu yangu, nina shida. Ulitegemea upate shilingi 10,000, anakupa shilingi 2,000. Sasa wa nini umtegemee mwanadamu? Mtegemee Bwana Yesu. Bwana Yesu ni zaidi ya wanadamu. Msaada wake ni tosha. Sema ninakuhitaji Bwana Yesu. Sihitaji kitu kingine. Usimtegemee mwanadamu. Jifunze kumtegemea Bwana Yesu. Bwana Yesu ni kila kitu. Kwanza yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye anayekutetea. Unaweza sema ni mama. Mama yangu ni kila kitu. Kuna wengine hapa nyumbani kwao sio hapa. Wanaweza kawa wanatoka Mtwara, wengine sehemu tofauti tofauti. Hapa hauko na mama yako. Mama yako anaweza akakusaidia ukianguka hapo? Ni jirani gani? Wengine ndo watakimbia. Amezimia, sio akasema nimeua. Oh!
Anakimbia.
Anakimbia. Ni nani atakusaidia? Ni Bwana Yesu peke yake. Kama hujajua hilo, funguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tambua uwepo wa Bwana Yesu katika maisha yako. Mkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Ukatubu, urejee kwa Bwana Yesu. Tubu, urejee kwa Bwana Yesu. Usiangalie vizuizi vyovyote. Usiseme sababu yoyote. Hiyo sababu inayokutatiza, mueleze Bwana Yesu. Usimwambie mwanadamu.
Amen.
Usimwambie mwanadamu. By the way, mwanadamu atakuaibisha. Umemwambia shida yako na mtu umemwamini sana, ndugu yangu na shida na hii hii hapa, ukamweleza, ukitoka tu fulani, unajua nini? Huyu naye anasumbua sana, anaeleza shida zake ipo hivi na hivi na hivi, ameshakuaibisha tayari na ulimwamini. Lakini ukimweleza Bwana Yesu, ukimweleza Bwana mabwana, kwanza kitu cha kwanza anakusaidia. Cha pili ni siri yake yeye, hawezi mwambia mtu mwingine. Na baba wa wote anayekulea wewe ni Mungu wa siri. Mwambie Bwana Yesu. Unaweza kwenda kwa mganga, unaenda huko kwa mganga maskini, anakwambia atavua nguo, vua nguo, fanya hivi na hivi, atakupa masharti mengi magumu, mengine ni aibu sana, lakini unayafuata. Mwisho wa siku siri yako nje. Ilikuwa hivi na hivi. Nenda kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu bure, hakuna masharti. Ukifika njia panda, fanya hivi, fanya hivi. Jamani, mateso ya nini? Bwana Yesu anakuita bure. Bwana Yesu anakuita bure, anakusaidia bure, anakuponya bure, anafungua vifungo vya kila aina bure. Kwa nini unamkataa Yesu? Mkubali Yesu. Mkubali Yesu kwa uhai aliokupa. Hujui vingine anafanya ni vitu gani, hauelewi. Ni ngumu sana kujua vitu Mungu anafanya kwako, ila kwa uhai ulio nao, sababu hiyo ya kukupa wewe uhai, unapumua upo sasa, sasa hivi unatembea. Wengine wamepata ajali asubuhi, wamevunjika miguu, hawako nayo. Leo wamekuwa walemavu, sasa hivi wanalia, Mungu wangu, ningekuwa na miguu pengine ningeweza kwenda kuhubiri injili. Wapi? Umeshachelewa. Leo hii wewe upo mzima, haujapata ajali, Bwana amekuacha. Sio kwamba umetenda mema na yule aliyepata ajali amefanya mabaya, hapana. Ni neema zake Mungu. Kwa hiyo thamini neema ya Bwana Yesu aliyokuachia.
Neema ya Bwana Yesu aliyokupa ithamini. Mkubali Bwana Yesu. Mkubali Bwana Yesu ukiwa na nguvu. Usisubiri uumwe. Watu wengi wanasema sijui naye huyo anayehubiri alipata shida. Maana watu wakipata tabu tu wanaenda kuokoka. Ukisikia mtu ameokoka jua alikuwa jambazi. Ukisikia mtu ameokoka basi aliugua ugonjwa hatari sana, akaenda akaokoka. Yupo tu, tamsubiria huyo, akipata raha huyo. Hapana, sio hivyo.
Sio hivyo.
Sio hivyo.
Sio hivyo.
Kuokoka sio mpaka upate shida.
Sio.
Kuokoka sio mpaka upate shida.
Sio.
Jamani, kila mtu ako na wazazi. Unaweza mfuata mzazi wako ukamheshimu wakati wa shida tu.
Hapana.
Mtoto mtii ni mtii tu.
Ndio.
Awe na shida awe na raha, atamtii mzazi wake. Kwa hiyo ninakuita sasa. Ninakuita wewe mwanaume, nakuita wewe mwanamke. Umkubali Yesu. Kubali kwamba Bwana Yesu niko hapa. Kweli nilikuwa sifahamu kwamba Bwana unanitetea, kwamba Bwana unanipigania, kwamba umenipa uhai huu Bwana Yesu. Kumbe unataka nitengeneze, unataka nikutumikie wewe. Ninakubali sasa. Bwana, huenda mimi ni mchungaji, huenda mimi ni mwimbaji. Bwana Yesu, pengine na mimi ni nabii kama wale manabii wengine.
Ndio.
Alafu Bwana atakwambia kitu ya kufanya. Bwana Yesu atakwambia jambo la kufanya. Atasema, mwanangu, wewe nilikuumba uwe mwimbaji, unatakiwa uniimbie mimi. Utakuta unaimba. Bwana Yesu ndiye aliyekufanya. Si mpaka uende kwa waganga, nataka niwe naimba. Unalazimisha kipawa. Unaenda unamwibia mwenzako kipawa, alafu unakaa nacho. Sasa nataka nikwambie, na ile ya kukataa kumtumikia Bwana Yesu, kukataa kumkubali Yesu, ni vile unaenda kuibiwa na wewe. Unaibiwa, nyota yako inatumika na wajanja kule. Lakini ukimkubali Mwokozi, pamoja na kwamba umeibiwa, vitarejeshwa vyote ulivyoibiwa. Vyote ulivyoibiwa Bwana Yesu anavirejesha. Ulikuwa ni mwimbaji, utaimba. Ulikuwa itakiwa wewe uwe msaada wa familia, lakini wewe leo ni wewe kuombaomba tu. Hautakuwa hivyo. Utafanya vile Bwana alikupangia. Utakuwa vile kama Bwana alivyokupangia wewe. Utaishi maisha yale ambayo utakiwa uishi. Hautaishi maisha ambayo wamekuazima. Wengine wanachukulia hadi viungo vyao. Viungo vyao, mimi masikio yanasumbua. Kumbe masikio yamebebwa na bibi fulani, yamebebwa na babu fulani, wanaenda wanatumia. Wewe uko unateseka. Nakwambia usibaki kwenye shida hiyo. Mfuate Bwana Yesu. Mfuate Bwana Yesu. Bwana Yesu anajua mwizi wa maisha yako, aliyekuibia miaka yako. Na wengine wanasema mimi ni kijana, wanakufa wazee. Nani kasema?
Nani kakwambia?
Nani kasema umezubaa, upo dhambini? Mchawi fulani ananyanyuka, Bwana anataka nichukue umri wa miaka ya kijana huyu hapa. Anaichukua, kesho umeshaanguka. Kuanguka tu ati unakufa. Hiyo ni nini? Hiyo miaka 70 ndio umeshafika. Umeshafanya kazi gani ya Bwana akuchukue wewe akupeleke wapi? Akupeleke wapi miaka 20? Umefanya jambo gani kwa Bwana? Ukifanya kazi ya Bwana anakuja na kuchukua kwa miaka yako kamili. Mkubali Yesu leo. Urejeshe kile kilichoibiwa. Umtumikie Bwana Yesu. Ijali neema aliyokupa. Neema ya uhai tu yatosha kusema Bwana Yesu niko hapa.
Yatosha.
Jamani, Bwana Yesu aongeje na wanadamu?
Atumie lugha gani?
Afanye nini ili ujue?
Atumie lugha gani?
Aongeje labda atoke ashuke kutoka mbinguni. Pap, hapa mimi ni Bwana Yesu nakwambia wewe okoka leo. Nimekuacha mzima, siku fulani ilitakiwa ufe, nimekuacha mzima. Kwa sababu wewe una karama yangu ndani yako. Nimeweka karama ya uimbaji ndani yako. Okoka ndipo utakubali. Bwana Yesu hutumia watu. Anatumia watu kuzungumza na watu wengine.
Kweli.
Ikubali sauti ya Yesu leo. Isikie na ukubali.
Kubali.
Kwa jina la Yesu pokea neema ya wokovu.
Amen.
Kwa jina la Yesu pokea neema ya wokovu.
Pokea.
Ukafunguliwa kwa jina la Yesu.
Pokea.
Vifungo vyote vinavyokufunga.
Kwa jina la Yesu.
Unapata ukaidi, unadharau, unasema ipo kesho. Nani kasema? Wewe unaijua kesho? Unaijua kesho? Hauijui kesho. Ni vema ukakubali sasa. Ni vema ukakubali sasa. Mkubali Yesu. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako.
Amina.
Uwafungue na familia yako.
Ndio.
Uondokane kwenye hizo shida. Ondokane kwenye hizo shida.
Ndio.
Jamani, watu wanateseka ise. Yaani watu mnateseka. Eti hata kulala. Ni vile unasema Bwana, naomba unifunike kwa damu yako takatifu. Unalala. Umepewa sijui ni nini hiyo. Aya, kabla ya kwenda kulala inatakiwa ukaoge. Ni vile sio kwamba umekuwa ni msafi, hapana, ni masheti tu unaenda uoge. Ukirudi unalala, wachawi wanakuja kama kawaida. Ni nini sasa unateseka wewe? Ni nini unateseka?
Nini?
Mkubali Yesu awe mlinzi wako.
Pokea Yesu.
Bwana Yesu hana masharti.
Hana sharti.
Hana masharti magumu kama hayo.
Hana.
Swala ni kuacha dhambi na kumtumainia Umtumainie yeye tu. Shida zako zote mwambie yeye. Bwana Yesu, nahitaji fedha. Nahitaji fedha hapa. Nahitaji fedha. Bwana Yesu, na ugonjwa kichwa changu kinaniuma sana. Naomba uniponye Bwana Yesu. Unamtegemea yeye. Anashindaje kukuponya? Anashindaje kukuinua? Anashindwaje? Neno linasema hakuna ambalo haliwezekani kwa Bwana Yesu. Yote anayeweza. Kwa hiyo kila jambo lililomshinda mwanadamu, Bwana Yesu analiweza. Na mawazo ya Mungu si ya wanadamu. Mwanadamu sikia. Jamani. I say. Bwana wafungue. Bwana afungue fahamu zenu. Awafungue Bwana Yesu. Mkaisikie sauti ya Bwana Yesu. Mkasikie na kukiri na kutubu kwamba Bwana Yesu niko hapa. Imetosha sasa. Nilikopita kote inatosha. Nilipotea nimerudi. Unikubali Bwana Yesu. Bwana atakupokea. Iwe uliua, iwe ulizini, yaani kila aina ya uharibifu uliofanya, Bwana Yesu anasamehe. Anasamehe, anasahau, wala hatakumbuka tena, na ataweka mbali na wewe ule uovu wako wote. Mkubali Bwana Yesu sasa. Mkubali Bwana awe Bwana na Mwokozi wako. Atawale maisha yako. Atawale maisha yako. Wengine wanasema we, ndo kwanza mimi na miaka 15 sasa hivi niokoke niwe kama bibi. Wewe kaburini huko wanaenda wenye sura kama ya kwako.
Kama wewe.
Alafu inakuwaje tena? Funza wanamla. Funza wanamla. Kwa hiyo ni vema ukajali moyo wako kuliko hiyo sura yako. Ni vema kujali moyo wako kuliko sura yako. Wapo wengine leo wana sura waliungua. Lakini wanafanyaje? Ile kitu ni moyo. Hao nao wafanyaje? Usilingie sura yako. Usijipende yani kwamba yani hapana, nikiwa na sura hii hapana. Niache mimi suruali, eti niache suruali kimini. Maisha yataendaje? Acha hizo habari.
Achana nazo.
Mkubali Yesu. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Mkubali Bwana Yesu. Kubali sasa.
Yesu.
Kubali sasa. Bwana atakubadilisha. Bwana atafanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu atakufariji. Wako wengi wana shida sana hapa. Wana uchungu moyoni. Kila kikumbuka analia. Analia leo atanyamaza. Kesho kikumbuka ataanza kulia tena. Kila mtu hiyo inamtokea. Lakini yupo mfariji wa ajabu. Ndiye ni Bwana Yesu. Atakufuta machozi. Ataondosha hiyo roho ya uchungu ndani yako. Atainyofoa, atakuachia furaha. Maana amesema furahini siku zote.
Naam, tena furahini.
Amin. Hapo najua mmeelewa. Wote wenye mioyo ya uchungu, wenye shida mbalimbali, mkubali Bwana Yesu. Bwana ndiye njia. Bwana ndiye utatuzi wa matatizo ya wanadamu yote. Hakuna mwanadamu anayeweza kutatua matatizo yako akamaliza. Hayupo. Hata mzazi wako ukiumwa kwa miaka 7 hawezi akavumilia. Tena hasa ukiwa mkubwa hivi unajitegemea, atasema mwanangu, hebu nenda na hapo. Atasema nimechoka. Lakini Bwana Yesu hawezi kuchoka. Yeye hachoki. Halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Ninachosema, mkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Mweleze yeye shida zako. Mweleze Bwana Yesu shida zako. Yeye atazitatua. Yeye atazitatua yale yote yaliyoshindikana kwa wanadamu. Kwa Mungu anawezekana. Najua kuna watu wako na siri hapa. Yaani siri ni nzito, ile kitu inamsumbua, hawezi kumwambia hata rafiki yake. Hata mzazi wake hajamwambia. Lakini nakwambia yupo ambaye unaweza kumweleza na akaitatua hiyo shida yako. Ni Bwana Yesu peke yake. Ni Bwana Yesu peke yake. Ukimwambia hiyo shida yako, atakwenda kuimaliza leo. Atakwenda kuimaliza leo. Wala si mwanadamu. Utaenda kwa mganga. Mganga naye ni mchawi kama wachawi wengine. Hawezi kusaidia chochote. Atataka hela tu. Atataka akupe na masharti mengine mabaya kweli. Kuna wengine wanashuhudia wameumizwa mno, lakini hamna kitu wamepata. Nakusihi, sikia sauti ya Yesu. Sikia sauti ya Yesu Kristo. Usidharau hiyo neema ya uhai aliyokupa. Neema ya uzima aliyokuachia leo. Ni kwa ajili ya Bwana tu. Ni kwa ajili ya Nivumilie. Nivumilie, Yakobo ataokoka kesho. Nivumilie, huyu Asha ataokoka kesho. Siku zinakatika, wewe una neema tu. Unasema Bwana, maisha yenyewe ndo haya. Hapana, siwezi okoka, ngoja nifanye hii kitu kwanza. Wewe unajua hata hiyo kitu unapanga kufanya utamaliza? Hauwezi maliza. Hauwezi maliza. Mungu wetu ni wa rehema, vile vile huwa anapiga. Ukifanya kiburi anakupiga. Kwa hiyo usifanye dharau. Usifanye dharau juu ya Yesu. Usifanye dharau juu ya Yesu. Heshimu hiyo neema ya uzima aliyokupa. Heshimu neema hiyo aliyokupa. Umkubali Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yako. Haleluya.